Ambayo itakuwa ni yenye kupiga moyo konde ni kwamba katika kile kinachoonekana kuwiana na msemo wa kuwa ulemavu sio kikwazo kwa maisha, mwanafunzi mmoja anayeishi na ulemavu katika kijiji cha Oerata katika kaunti ya Narok ana ndoto ya kuwa mhandisi wa kwanza kutoka kijiji hicho. Juhudi zake kwenye masomo zilimwezesha kupata alama ya C+ katika mtihani wa kitaifa wa mwaka jana, na sasa Josephat Parsaelo anasubiri kujiunga na chuo kikuu ili kutimiza ndoto yake kama anavyotuarifu.
Katika kijiji cha Oerata, tunapatana na Josephat Parsaelo ambaye ni mzaliwa wa pili kati ya watoto watano katika familia yao. Moses Narikai na Lilian Nanekai ni wazazi wenye furaha kwa kuwa wamepata kusherehekea matokeo mema ya mwanao licha ya matatizo yote aliyopitia kutokana na ulemavu wake.
Hiyo kijana yangu amezaliwa hivyo, amezaliwa tu hakuna mkono, lakini mwili yote ni sawa, lakini mkono tu ndio hakuna. Na ninaambia tu, hata ameambia siku hiyo Mungu asante.
Kulikuwa na tena challenge ya kusoma, yani kuandika. Kulikuwa na wakati nilikuwa nasoma nikiandika nikisimama juu, kwa sababu ile dawati yenye nilikuwa nakalia ilikuwa refu, so sitaweza kufikia kuandika. So nikaandika karibu mwezi mmoja nikiandika nikisimama.
Licha ya wazazi wake kukosa karo, hawakufa moyo kumsaidia mwanao. Kwa bahati nzuri, Josephat alipata ufadhili wa karo na akaweza kusoma na kupata alama 324 katika shule ya msingi na baadaye kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Narok ambapo alipata alama ya C chanya katika mtihani wa kitaifa.
Kulikuwa na tatizo ya school fees, mambo kama hayo. So nikasumbuka kwa muda, hadi nikapatana na MCA wa area yetu anayejulikana kama Samuel Karia, akanilipia, akanitafutia kwanza shule ya Narok High School, akanilipia karo ya first term. Last year nikafanya KCSE, nikafuzu vizuri, nilipata grade ya C+.
Mamake Lilian Nanekai anakiri kuvumilia kejeli na unyanyapaa dhidi ya mwanawe, hali ambayo ilimtia wasiwasi kwa kuwa hangeweza kutibiwa.
Watu waliongea wakasema ni nini, sasa wakaongea mengi, nikapata hiyo stress kusema huyu mtoto atakuwa kweli. Lakini wakati alifika class 8 akapita mtihani, akapata namba mzuri, akaendelea form 1 mpaka form 4, na hata marks yake ilikuwa mzuri sana.
Wazazi wa Josephat wanasema kuwa yeye ndiye tegemeo lao, ndoto yake ikiwa kuwa mhandisi wa kwanza katika kijiji chao.
Mimi ninataka kuwa engineer kwa my vision. So kwa sababu nilikuwa na maono ya kuanzisha mradi mwingi kidogo yenye itanisaidia kwa maisha yangu tena.
Hata saa hii kwa wale watoto wote niko naye, naona kama ni huyu ndiye atakuwa tegemeo kubwa.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watoto milioni 6 wanaishi na ulemavu nchini. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Maureen Ongonga.
Naam, shukran sana Maureen, na tunamtakia kila la heri yule kijana ili awe ni wenye kutimiza ndoto yake kama anavyosema mtazamaji mmoja hapa kwa jina Celestine, anasema ni kweli kwamba Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo. Tunamtakia kila la heri na bila shaka nasi pia tunamtakia kila